Unakunja kidole. Lakini leo inakuwa makaburi ndio inakuwa matandiko zetu za kulalia. Hayo magonjwa tutayakosaje?
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Mimi cha kwanza napenda niite the class wangu wa mwanamke aje hapa kwanza mumuone afika hapa. The class wangu afike wa mwana the village wangu afike the village. Sawa, the village wangu. Ndio sana. The village tunza na abwe afike hapa nimuone. Sawa. Mzomee tu. Sawa. Bo, cha kwanza naomba kwanza kufuatana na tabia yetu, fungue mashimo zenu murikodi. Fungueni, kila mtu afungue. Tieni mashimo zenu hewani, tie. Fungueni, tie hewani, fungueni. Bo. Sawa. Sawa. Huyu mama ndio the village wangu wa mwanamke mwenyewe tunasaidiana naye mkijiji cha OE. Ukipata tatizo sogelea huyu mama, atakuelekeza kwenye ofisi yetu. Sie tuna ofisi pale kwetu ya kijiji cha OE. Anaitwa kwa Tunza na Agwe. Njoo huyu mama, sawa, enda. Basi nina neno la kusema ya kwamba ndugu yangu, nakwambia hapa, ukifika kwenye msiba ufate jinsi familia inavyoongea. Usiende unabeba mabari asema huyu mtu anarogwa, huyu anarogwa. Na hiyo maneno najisi kwa umati yangu ya jamii ya MOE. OE, msiende sema Mlamba anarogewa, hapana. Jamaa yake imekataa. Mlamba aliumwa tumbo akorogewa na mtu. Tusibebe ile mahabari. Ninachotaka niwaambie ni kusema ya kwamba nyinyi nyote tunawashukuru, nyinyi nyote tunawashukuru kwa kufika hapa. Tunawashukuru kwa kufika kwenu hapa. Cha pili, tunashukuru umati wa jamii ya OE kwa msaada walivyofanya kwa ajili ya kilio kama hiyo. Cha tatu, tunashukuru kwa kanisa lao. Tunawashukuru sana kwa sababu unaweza ukawa unaingia kanisani lakini haujulikani kwenye kanisa yenu. Lakini tunaona kama Mlamba alikuwa anajulikana kwenye kanisa yao ya Katolika na mwemiomo. Hiyo ni kweli. Neno langu la tatu ni kusema kama hapa tuna vitengo vifuatavyo. Hapa tuna kitengo cha kwanza, kitengo cha watu waliotoka Rugufu. Watu wa Rugufu wanasema hivi: wakutanane kwenye kijiji cha OE klasi ya 17 plote ya 4. Wakutanane pale ili wafanye msaada kwa huyu jamaa aliyofariki. Cha pili, tunaomba wanatimu wa Regideso wafike hapa, labda wana neno la kuongea kwa ajili ya umati uliopo. Karibu huyu mwanamemba wa timu ya Regideso afike hapa, tunamuita kuja afike. Mtu mmoja wa timu ya Regideso tunamuomba. Timu ya Regideso. Sawa, karibu mtu wa timu ya Regideso aongee mawili matatu. Sawa.
Miwechi miomo balo bale ano bale wanakamati bale Regideso nao no motenda ano nikiwochiwa china la sukuma ini ntenji wa timu ya Regideso.
Shi eta ono wa no mlamba twalotumi anakebanga timu ya Regideso ete mwana kamati, lakini walolela muda kamati alosakibwa ila yawe aloshikalaba mbala bashabiki suku batimu. Lakisa kan kamati talalo man nia ya sona otole betu timu nibo labda au sisaidia timu tubile nake omda ose olya. Kwa hiyo betu ete timu tomouna lusuku lwa asato toyewe sehemu ama hifadhi familia tote e lusuku lwa asato bechu ete timu familia tusaidie mango e bajuere bose bale anu ba Regideso eno tele ombi ene shurti lusuku lwa asato tosangane ano kuisaidiana achi aita amake na ikababilebwa lo lusuku lwa asato nambala bashabiki bashiungwe choto atereta lo lusuku karibu uitosaidia itea na tonge tochi. Asante sana.
Sawa, miwechi tunalika vijana na maendeleo wa OE, mtu wao waje afike hapa, mtu wao atuambie maneno mawili. Mtu wao vijana na maendeleo, vijana na maendeleo, tunaomba mtu wao afike hapa atuambie mawili matatu. Vijana na maendeleo, vijana na maendeleo wa OE. Otende.
Beno miwechi longe tumona mwalo wose nibo tutumia ele tukyo tumia mutonsenge na lubaka lose lolya lwa vijana na maendeleo tunasaka oo tulinika miwechi.
Basi tunalika dezone wetu wa zone ya 6 karibie au na mawili matatu aongee. Karibu dezone. Na baadaye ya dezone mama anatunza na abwe ata ana neno la kuongea. Sawa.
Benu miwechi miomo bato kama baeta miwechi mumangocha ola mule manga, lakini sauti mbona chimo chocha mia. Kuna kitu ambacho nataka tukumbushane hapa. Ina maana maadili yetu sisi wa Afrika inaporomoka. Inaporomoka sana, hasa kwa wakina mama. Wakina mama wanashindwa kuchukua nafasi yao ya umama, na mama ndo mwenye nyumba. Hivi kuna watoto wetu ambao wanatembea nusu uchi na wanatoka manyumbani kwetu tunawaona. Watoto wengine wa kiume wanakuwa wanavaa hereni. Huyu anatoka wapi? Ni mtoto wa nani huyo? Ni wa yatima au ana baba na mama? Alivyoongea kiongozi wa kanisa mlinuna, yale aliyoyaongea yanatoka kwenye machozi ya kuona watu wanakusanyika kwa ajili ya kumpeleka ndugu yetu. Hichi tunachokiongea hapa si kwa ajili yake, bali tunaambizana sisi walio wazima. Zamani mtu akienda kwenye msiba kama huu ana sura ya masikitiko, lakini leo tuna sura za kutabasamu. Tunatabasamu nini? Wakati tumeachwa tunatabasamu nini? Na ndo kwa maana wakina mama amtie watoto chini. Mtoto wa kijana anaita mzee kama mimi, mere mere mere. Anachoitia mere, anachokiongea akifai, akilingani na yeye. Wekeni watoto chini.
Na kwa ajili ya hiyo, nyinyi wa mama mnakuwa mnajirusha. Utaambia mtoto nini wakati wewe unatoa aibu ya namna ile? Utamwambia nini? Nini utashauria mtoto wakati unafanya kitendo ambacho hakistahili kwenye mila yetu? Benumi wechi benwele miyomo twa akwa bechu bino twa aoma bino tesesi yalono lusuku ya akwa kisha mia aenga tatushibe na mbembe mbondo. Tunaiga sana tabia za kuigaiga, nywele zinakuwa kama wenda wazimu. Wakati tulizaliwa sisi wale watu tulikuwa tunawakimbia barabarani. Mtu anavaa suruali anakuwa kama amenyea ndani ya suruali, mguu kule mguu huku. Unaenda kununua suruali ambayo ni kubwa kulingana na mwili wako, ni kubwa. Unaenda wapi? Munasomea kwa sababu ya kutokuelewa ninaongea nini. Nyinyi ni watu wa kulia na kusikitika, lakini mnazomea. Nawaambia hivi, kuanza viongozi wa kanisa, viongozi wa serikali, na serikali itaisimamia. Serikali inasimamia umomonyoko wa maadili. Wengine wataama huko. Zamani watoto wadogo walikuwa hawasogelee kwenye maiti, hawasogelee kwenye sanduku. Hata ukishota kidole unafanya hivi, unakunja kidole. Lakini leo inakuwa makaburi ndio inakuwa matandiko zetu za kulalia. Hayo magonjwa tutayakosaje?
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.